Assalamu alaikum. Logarithmic notations is the 26th topic kwenye kitabu kinaitwa KCSE Made Familiar. KCSE Made Familiar ndo kitabu kizuri kwa kukusanya topical questions za KCSE. Wacha tufanye hii number 1 katika logarithms. Na kama hujui laws of logarithms, angalia previous video yetu ambayo tutakuwekea link kwenye description. Na hapa mimi nafanya question 1. Ukitaka kufanya question zote, question 1 mpaka karibu na question 30 huko, utaziona kwenye channel ya Aidarus Swaleh. Pia nitawekea link kwenye description. So kwa sasa tuiangalie hii question 1. Number 1. Without using logarithm tables, solve for x in the equation below. Ukiambiwa no using logarithm tables, yamaanisha na calculator pia usitumie. So hapa utatumia tu laws of logarithm kusolve. The three laws of logarithm ndo sana zitatumika hapa, zile za kwanza. Naam, log this plus 2 log this minus log this is equals 2 log 4 minus log x. Ukiona plus logarithm ya kwanza na logarithm ya pili, laws zinakwambia nini? Chukua, maadamu hapa hujapawa base, hujapawa base, hujapawa base, yamaanisha zote hizi logarithms ziko to the same base. Kwa hivyo utaanza tu hivi kuzichanganya log, kisha hapa badili ya plus utachukua hii na hii, utazichanganya vipi? Kwenye bracket moja utaweka 11 over 2, alafu kwa sababu ya hii plus hii ilokuja hapa itakuwa na nini? Na times. Lakini kabla sijaiandika, hebu tujiulize hii 2 kwenye kabla ya log yamaanisha nini? Si ni ile n log a. N huwa yapanda hapa inakuwa power. Kwa hivyo hapa waweza ifuta hii 2 hapa ukaiweka hapa as a power 2. Sawa sawa? Ambayo power 2 yamaanisha nini? 4 squared 16 na 11 squared ni 121. Kisha kuna hii minus sasa. Kumbuka hizi zote tatu nimezichanganya kabla ya is equals. Hii minus yamaanisha nini? Kwenye logarithms zikichanganyika hivi log na log katikati minus yamaanisha divide. Kwa hivyo badili ya divide hapa I will multiply by the reciprocal. So hapa badala ya kuandika 5 over 22 nitaweka 22 over 5. Nishakamilisha hapa paka hapa, nimesimplify nifunge. Is equals 2 log 4. Tulikubaliana nini kuhusu hii 2? Hii 2 log 4, 2 waweza ifuta hapo kaiandika hapa juu as a power. Alafu hapa kuna log na kuna log katikati minus. Nitazichanganya vipi? Nitaanza log brackets, hii 2 itapanda hapa itakuwa 4 squared ambayo itakuwa ni 16. Kisha kuna minus log x yamaanisha nini? Ukizichanganya hii 4 squared na hii x, hii x yaja chini as a denominator. Kwa nini? Kwa sababu minus kwenye logarithms, ile second law of logarithm inatuambia uta divide 16 divide by x. I think hii question sasa ishakuwa rahisi, ni kumaliza tu. Kuna log upande wa huku, kuna log upande wa huku, yamaanisha we can take antilogs on both sides. Hii itapotea na hii itapotea, lakini usizi cancel, ziwache tu zipotee zenyewe. Haya, tumalize hapa sasa. Hapa ndani tuweza fanya nini? Can we simplify? Yes, we can. Ambayo kusimplify kwake ni rahisi sana. Hapa by 2 1 by 2 11. Kisha kuna hapa by 11 1 by 11 utapata 11, itabaki tu hii 11 na 11 zitakwenda 11 na 11, hapa 1 hapa 1, so tubaki tu 1 times 16 times 1 ambayo ni 16 over chini tubaki na 1 times 1 times 5 ambayo ni 5. Kwa hivyo 16 over 5 is equals, kumbuka huku pia log ilipotea, na hapa tuna 16 over x. Iko haja kweli ya kuambiwa jibu hapo? 16 over 5 is equals 16 over x. Kwa hivyo 16 over 5 ni 16 over x. Si tayari waiona kwamba hii 5 ndo x. Tuweza andika kabisa x is equals 5.
That is our answer. We have solved for x. Ukirudi ukisubstitute huku juu kwenye equation, utaona this left hand side of the equation is equals to the right hand side of the equation. Na hivyo ndivyo tumesolve question yetu. Ukitaka alternative method, nimekwambia nenda kwa channel gani? Channel ya Aidarus Swaleh. Amesolve question zote kwenye hii topic logarithmic notations, ambazo tunatumia kitabu gani? Tunatumia KCSE Made Familiar. Kitabu ni hicho kinaitwa KCSE Made Familiar. Natarajia wengi mnakijua. Haya, asante.